Yes, bana, niko na mkali wa miaka yote, msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa 20%. Wanadhani wengi mmemisi sana na mmetamani kumsikia kwa mara nyingine. Brother, heshima yako.
Asante. Mambo vipi?
Salama, unaendeleaje?
Safi safi.
Nimefurahi sana kukuona kwa siku ya leo.
Asante.
Hongera sana. Kwanza nianze na kukupongeza kwa sababu nimejaribu kufuatilia na najua kwamba umeachia kazi na hisi ni ya kwako hii ukiwa umeshirikisha wadogo zako. Natamani kujua kwanza, how do you feel kuachia kazi kwa miaka ya sasa?
Ndio kama hivyo, kwa sababu kuna ngoma ambazo nimeandaa kwa ajili ya kuimba tu mwenyewe, japokuwa bado sijawafikishia jamii, ila nimeona nianze na hizi ambazo nimefanya na hawa jamaa, kwa sababu pia nao kuna wakati fulani nili break kuachia ngoma kwa ajili yao, na ukizingatia tumetambulisha mtu mwingine katika lebo ambaye ni Momba, so lazima tufanye ya watu wengi na wale walioshiriki mule, japokuwa hawatokei kwenye 20 Power, lakini ni watu ambao wapo karibu sana na 20 Power.
Ndio.
Tukiongelea Zaidi au yule Mawenge, ni watu ambao wapo karibu sana na 20 Power. Yeah, hata Blue pia.
Okay.
Yeah.
Why tukamchoose P Mawenge na Maarifa kwenye hii kazi mpya?
Ni kizazi kinachofanana, lakini kama nilivyokuambia ni watu ambao hawako mbali sana na Teka Imaya, lakini hawako mbali sana na 20 Power.
Okay.
Yeah, ikiwa na maana ya studio na lebo. Yeah.
Afrika Mashariki, 20% ni miongoni mwa wasanii wa Tanzania ambao wanakubalika mno. Nchi kama Kongo, Burundi, 20% ana marekodi kibao alishayawekaga huko ya shows. Vipi umejipangaje kuhusiana na show hii ya tarehe 10?
Kwanza nishukuru kama ulivyosema, nakubalika sana katika maeneo ya huko, katika nchi tofauti tofauti kama unavyosema Kongo, na ni kweli ya Kongo nimeacha alama, na hata hivi tarehe 26 nitakuwepo Goma kwa ajili ya show yangu ya kule Kongo kwa usiku wa zamani. Ya, lakini vile vile kwa ajili ya hii show inaenda kufanyika siku chache zilizobaki hii ya tarehe 10 ya 30 ya Bongo Flava. Yani watu waondoe shaka, waliojiandaa kuja kuona burudani wataona burudani zaidi ya burudani. Yeah.
Samahani kwa kusema hili. Kongo, maeneo ya Goma ni sehemu ambazo watu wanachukulia kama ni sehemu ambazo zimekumbwa na vita kwa nyakati fulani fulani, lakini wewe kwa upendo wa kwako na mashabiki zako wa Kongo unakuwa ukijiriski kuamua kwenda hivyo hivyo kwenda kuwapa burudani. Wakati mwingine huwa labda unapata changamoto, unakuwa unapata mawazo unapokuwa unaenda kule, ukisikia na taarifa ambazo zinatoka kule za masuala ya vita na mambo mengine.
Kwanza niseme tu Kongo kwa sasa hivi karibuni mimi sijawahi kusikia kama Kongo iko na vita, bali ninachojua Kongo kuna machafuko baadhi ya maeneo ya, na baadhi ya maeneo hayo machafuko yalishapita. Yeah.
Unahisi nini ambacho kimekuwa kiwafanya wa Kongo kuona kwamba 20 anafaa mara kwa mara kuja huku kwetu kuja kutoa burudani?
Wanajua mimi nafahamu changamoto zao, lakini vile vile na mimi sina utofauti nao wa ndani. Unajua kuna baadhi ya mataifa ukiwa tu Mwafrika ukawa tu mtu maarufu, wao ni ndugu yao. Mojawapo ni Kongo. Na hata Tanzania hapa kuna baadhi ya makabila ukiwa tu wewe ni Mtanzania wao ni ndugu yao. Kwa mfano kama Mwanza Wasukuma. Yeah, iko hivyo.
Okay.
Yeah.
20, kwa nini hatujaishuhudia kolabo yako na wasanii wengine ambao kwa sasa wanafanya vizuri licha ya wewe kuwa na legacy kubwa sana kwenye game kama Diamond, Alikiba, Harmonize na wengine?
Wakati ndio kila kitu. Maana wenyewe wanasema wakati wa Mungu ni sahihi. Yeah. Hata hili limekuja kwa wakati. Kila kitu kinaenda kwa wakati, hata litakalokuja ni wakati wake, ukifika basi litafanyika. Lakini kuna baadhi ya watu ambao nimeshawahi kufanya nao kazi japokuwa sijaachia. Kwa mfano kama nani Rayvanny nimefanya naye kazi lakini bado sijaiachia. Kwa hiyo wapo katika mfumo wa kufanya nao kazi.
Okay.
Ya, na wala hakuna vipingamizi vyovyote kwa wale watakaohitaji kufanya kazi.
Harmonize akiwa Marekani aliwahi kusema amekudm.
Acha story sana kuhusu wasanii wengine ukiwa unanioji.
Okay. Na vipi sasa kwenye miaka ya legacy ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwenye game, wewe unapanga kwa surprise mashabiki zako na jambo gani?
Sasa surprise itakuwaje niwaambie sasa? Surprise is better than promise.
Surprise?
Is better than promise. Kama inakuwa iko ndani ya bahasha bado itakuwa iwe ndani ya bahasha mpaka siku hiyo. So Kutakuwa na surprise nyingi ambazo nikizisema hapa hazitakuwa tena surprise.
Sawa sawa.
Yep.
20% ana magoma mengi sana makubwa, lakini natamani kujua kwa 20 mwenyewe goma lake ambalo kila akilisikia huwa anaona moyo wake unafarijika sana ni goma gani?
Mimi na ngoma kama tano ambazo zinasikilizwa sana na watu. Basi hizo zote mimi nikizisikia pia najiona ni miongoni mwa wale watu.
Okay, hizo tano ni
Maisha ya Bongo, Tamaa Mbaya, Ya Nini Marumbano, Mama Neema, Ningekusamehe.
Manemane ya hivyo.
Inawezekana ikawemo.
Okay.
Mimi nimekutajia tu zilizo mbele.
Umesema zile tano like.
Zilizo hapa.
Maisha ya Bongo hivi ndio ilikuwa ngoma yetu ya kwanza.
Miongoni mwa nyimbo za kwanza, maana ipo kwenye albamu ya kwanza.
Okay. Na Maisha ya Bongo ilikupa pia mafanikio marefu sana makubwa kwenye game.
Maisha ya Bongo inafanya vizuri sasa hivi, haikuwahi kufanya vizuri wakati huo kwa sababu sikuitangaza. Watu waliipata ikiwa kwenye album. Yaani mimi niliuza album kwa nyimbo moja tu kwa wimbo mmoja tu wa Manemane. Kwa hiyo watu walionunua album ndio wakakutana na Maisha ya Bongo, Binti Kimanzi, yeah.
Ngoma zetu ambazo zipo kwenye platform mbalimbali, wewe ndio una collect maokoto yako au kuna ngoma ambazo zipo kwenye platform zingine ambazo sio wewe uliyeziweka?
Nafikiri Tanzania kama kutokuwa na wanamuziki wanao collect maokoto yao yote mtandaoni, basi kama mmoja, kama si mmoja ni wawili. Yeah.
Unamaanisha nini 20?
Account fake ni nyingi, wewe mwenyewe hujui.
Yes. Ndio maana nikauliza.
Yeah. Kwa sababu hakuna vipingamizi vinavyomzuia mtu yoyote kufungua akaunti yoyote, kupandisha wimbo au kazi yoyote. Yeah.
Okay. Mimi nikushukuru sana brother 20, kama kuna neno lolote kwa mashabiki zako, time ni ya kwako, unaweza kuzungumza nao.
Karibuni sana kwenye show ya tarehe 10, 30 ya Bongo Flava. Tuko na ndugu zetu wote ambao tumetoka nao mbali muziki. Watu wengine sisi tumeikuta hiyo 30 ikiwa imeshaanza, lakini na sisi tumesongesha gurudumu mpaka kufika hapa leo. Kwa hiyo muje, tuna kizazi chetu sisi ambacho kwenye Bongo Flava za sasa hivi sidhani kwamba hata wanahudhuria kwenye matukio yao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sisi. Tunamkaribisha yule mtu aliyobeba mtoto wake mgongoni, kwa sababu hakutakuwa na matusi pale jukwaani. Hakutakuwa na maudhui yoyote atakayoogopesha au kufanya mtoto aondoke akaote. One love, one blood, one happy. Tuko pamoja.